Mpaka kesi kumalizika na ushindi umekuwa upande wao. Kuna nukuu nimeziona za Awesu kama kitu ambacho Samu ulikuwa umeanza kukizungumza kwamba mchezaji alikuwa anaamini kwamba mkataba kipengele hicho kilikuwa kinampa power ya yeye kufanya hicho ambacho amekifanya. Ndio maana Halidi hapa anasema kijana aliingiza milioni 50 akapotea akiwa anaamini kwamba ana hiyo haki, lakini ufafanuzi vizuri kabisa hapo umetolewa kwamba klabu ilipaswa kuhusishwa kwa sababu alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja zaidi.
Akayeya. Yes, na ndio nilichokuwa nataka niseme. Unajua kwenye mkataba wowote ule kuna vipengele ambavyo huwa vinapewa support na vipengele vingine. Inawezekana ukikitafsiri kipengele kimoja pekee kikawa hakijitoshelezi either wewe kuvunja huo mkataba au huo mkataba kuendelea. Sasa kwa mkataba wa Awesu, licha kwamba kuna hicho kipengele kwamba anatakiwa kulipa milioni 50, lakini hivi vipengele vingine ambavyo vilikuwa vina support hiki kwa nasema kwamba lazima kuwe kuna negotiation baina ya mchezaji na club. Baada ya hapo kama contract length ni bado, bado kubwa, it means huyo mchezaji anapotaka kwenda ni lazima hiyo klabu nayo pia ihusike kwenye negotiations. Kwa hiyo hivi ni vipengele ambavyo yeye kama mchezaji alishindwa kuvifafanua vyema, hivyo akapelekea yeye kutumia baadhi tu ya vipengele kwenye mkataba wake na kuamini kwamba ametekeleza matakwa ya mkataba. Kwa hiyo nilikuwa naongelea essence ya weledi. Unajua kwenye crew yetu mara nyingi tunazungukwa na hawa wachezaji. Wachezaji wetu wengi sana kwenye hili taifa kuna vitu ambavyo ni vya msingi lakini kwao wamekuwa huwa wanavi-ignore. Lakini ni vitu ambavyo huwa mara nyingi vinapelekea wao kuamua hatima yao ya maisha. Kwa sababu moja, leo hii tunazungumza mikataba. Tafsiri ya mikataba ni lazima uwe na mtu ambaye amebobea kwenye sheria.
Kwenye sheria
Yaani ukienda kuutafsiri mkataba vile ambavyo huwa unatafsiri kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili, kuna sehemu tu mkataba utakupiga chenga. Ndicho kilichotokea kwa Faisal na ndicho hichi ambacho kinatokea kwa Awesu. Wachezaji wetu kuna muda wanahitaji crew ya watu ambao itakuwa ipo nyuma yao pale ambapo mchezaji anataka either kusaini mkataba ama kuterminate mkataba. Ndio maana wenzetu kwa mataifa yaliyoendelea kisoka huwa wanakuwa wana agents, na huyu agents anakuwa na agency ambayo imecomprise vyote hivi.
na wanasheria ndani,
Yes, agency imecomprise na mwanasheria ndani, agency na mtu ambaye anajua negotiations, alafu kuna yule mtu ambaye ni top ambaye yeye ndio kama ana act kama wakala. Kwa mfano Mino Raiola mara nyingi yeye alikuwa anatuma vijana wake kwenda kufanya negotiations na mikataba inasainiwa na mawakala wake, lakini yeye alikuwa anasimama kama mmiliki tu ile agency yake. So I think hata kwa wachezaji wa Tanzania hii ni sehemu ambayo wanatakiwa kwanza kuichukulia serious sasa hivi. Kesi za mikataba zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba kila dirisha tunapata scenario moja ya mchezaji sijui anataka kuterminate mkataba inashindikana, mchezaji anataka mara sina furaha nataka kuondoka.
mara sina furaha, mara sina hivi,
Hii yote inatokana na kitu kimoja tu, wanasaini mikataba wao wenyewe. Ikifika sasa siku ya kuvunja mkataba, tutapoambia okay, tafsiri huu mkataba, yeye atatafsiri kwa uelewa wa kawaida, lakini muda ambao anatakiwa sasa kuutafsiri ule kisheria ule mkataba ndipo ambapo tunakwama.
kwa vipengele
Lakini kuna kauli moja pia ameiongea mchezaji Awesu kwamba hayuko radhi kurejea KMC, ni bora akarudi Zanzibar kuendelea kuvua samaki.
nime kwa rudi zake Unguja.
Yes, kwa kauli zake Unguja kuendelea kuvua samaki. Sidhani kama kuna mtu mwingine anamkomoa zaidi ya mwenyewe, sababu KMC wao ndio wameshapewa haki kwamba mchezaji ni wenu. Simba Sports Club hawataruhusiwa kumtumia huyo mchezaji. Yeye kurudi Zanzibar yawezekana ni kuzuia mafanikio yake kwenye soka, sababu sasa hivi tunapomzungumza Awesu tunazungumza moja kati ya viungo wazuri sana kwenye taifa letu. Kwa hiyo kumkosa kwenye uwanja itakuwa kwanza pigo kwake yeye mwenyewe, kwa sababu mchezaji jukumu lake ni kucheza.
Yeye ndo kazi yake.
Yeye ndio kazi yake, ile ndio sehemu ambapo anajipatia kipato. Lakini pia kwenye maslahi ya taifa tunaenda kupoteza mchezaji mwingine ambaye tulitarajia awepo uwanjani kwa ajili ya maslahi yetu ya mpira wa miguu.
Lakini unavyozungumza nimekumbuka ishu ya Feitoto. Baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutangaza kwamba Feitoto bado ni mali ya Yanga, nakumbuka Yanga walisema tunamsubiri Feitoto.
Yeah.
Tunamsubiri Feitoto. Wao wakaendelea na mambo yao. Tunamsubiri Feitoto. Mpaka baadaye busara ikaja kutumika.
Yeah.
Kwa hiyo KMC na wao saizi inawezekana wakakausha, sasa inabidi kijana wetu aombe busara zitoke huko zizungumze.
Wajua
Watu wanaweza wakaushia.
kama tutakumbuka klabu ambayo imetuonyesha kwamba mpira hautakiwi kuwa dealt with busara ni Azam. Azam wametuonyesha kwa kiasi kikubwa sana hicho kwenye issue ya Prince Dube kwamba kamati imeamua Prince Dube ni mchezaji wa Azam, wakamwambia okay, it's fine, wewe si hauji, endelea kukaa huko unakotaka, lakini the moment utataka kuondoka hapa utarudi uondoke kwa vigezo vyetu sisi.
Kwenye issue ya Dube. Yeah. Vyetu.
Hizi busara ndizo zinazotuchelewesha kwenye mpira wetu.
Na kwa sababu unajua changamoto iko wapi? Hawezi kujua mechi za Ngao ya Jamii ya kucheza.
Yeah, so far Simba wao kwa sababu mchezaji yeye ndio aliyoenda kwenye klabu na kuterminate mkataba.
Yaani nasema kwa sababu jina lipo kwenye system linasoma mchezaji wa KMC.
Yeah. Yeah. Jina sio mchezaji wa KMC. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo wachezaji nadhani huwa wanashindwa kuvielewa. Ndio hata Kibu. Tulisema Kibu ataenda huko alikoenda.
Lakini system
Atarudi hapa, atarudi TFF
na kwa bahati mbaya sana TMS ni system ya kidunia, worldwide system.
ya kidunia.
Kwa hiyo wewe unaweza ukawa Norway, unaweza ukawa Marekani, ukiingiza tu jina la Mjata Mjata basi umemaliza.
Ukishaingizwa kule, uingie kwenye timu nyingine. Coach Mwenda, mmekuwa na mambo mengi Simba jingine hili hapa. Hivi tukisema tutumie cheti chako kama mwalimu, mchezaji ulishakuwa naye pre-season, mwalimu amemuona, kuna mechi tumeona akamtumia, afu ghafla binivu kama hivi, inakuchanganya kwa kiwango gani?
Inatuchanganya sehemu kubwa upande wa benchi la ufundi kwa sababu tuliona Simba Day alivyoonyesha uwezo wake, mashabiki wakafurahi, hata mimi coach nikamsifia. Lakini niende moja kwa moja, unajua hivi vilabu Simba na Yanga zinakuwa na zereu kuona kuwachukua wachezaji wa timu zingine. Kama mchambuzi alivyoongea kwamba watu waliokwenda kuonyesha nidhamu nzuri, kuonyesha yani tabia moja nzuri ni Azam. Kwanza mimi nipende kuwalaumu viongozi wetu, ni uzembe walioufanya, kwa sababu
Viongozi wa Simba.
ni uzembe, kwa sababu unapoenda kuchukua ndoa wewe ndio unatakiwa umwambie uende kwa viongozi wa timu husika, si unaongea na mchezaji kienyeji, kwa sababu hata hapo adhabu ilikuwa inatuhusu, kwa sababu mchezaji sheria inasema mpaka amalize abakize miezi 6.
Hivi kwenye hili Simba hili si janga, hili si kosa hili.
Ndio nazungumza hiyo.
Lakini issue ambayo inaweka Simba salama ni kitu gani? Yaani KMC wao wanasema Awesu Awesu yeye binafsi ndiye ambaye amevunja mkataba.
Ndo alivunja.
Kwa hiyo Simba automatically walikuwa wanamsajili mchezaji ambaye alikuwa ni huru.
Unajua issue ya Feitoto, unajua issue ya Feitoto, hakuna timu ambayo ilijitokeza kipindi kile.
Ndio maana naongelea hiyo
Yeah, kipindi kile.
Ilikuwa ni kimya, akawa anaviziwa nani atakayejitokeza.
ya kuidharau klabu ndogo, wao kujiona wakubwa, wanaenda kuvunja sheria, kwa sababu hapo faini Simba anaweza kupigwa faini, lakini KCMC wamefanya ustaarabu, wanataka
Sasa.
KMC.
kudili na mchezaji. Hata hivyo, kama wangekuwa wanaona umuhimu na kutofanya uzembe, walikuwa muulize mchezaji kimya kimya, bwana vipi, sisi tunakuhitaji huduma yako, una mkataba kiasi gani? Basi wakafanya kufanya mazungumzo na KCMC hivi na hivi, bwana tunahitaji hey, Manispaa ya Kinondoni wakaenda kufanya na uongozi wao, wakamhitaji mchezaji, bwana sisi tunataka kiasi fulani, basi hiki hapa.
KMC.
Lakini wao walichukulia kwamba akirudisha bilioni 50, basi wale wataiona ina thamani kubwa, watakigombea kile kia 50, basi hawatafuatilia mengine, ataweka huru. Sasa wamechukua kwamba KCMC hawana njia hiyo, wanataka kufuata sheria, ndio maana walituliza roho yao, wamekwenda katika sheria. Ndio maana adhabu imedondoka kwamba sisi huyu ni mchezaji wetu halali, Simba mnahitaji mje.